Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. I'm Susan Elian and guys, mimi niliwaambia sijui kusugarcoat. Sijui kuficha ficha ukweli. Mimi nitakwambia ukweli kitaka ikuume, ikumalize but uisikie. So tumekuwa kwa media tukisema wacheni kufanyia ma content kwa nyumba za Waarabu, wacheni kufanyia ma content mahali ambapo hujapewa ruhusa, wacheni kufanyia ma content kwa nyumba za wenyewe ama kuanika manyumba za wenyewe ama watoto wa wenyewe, na still kuna watu wamsikiangi. And so kuna hii live stream imeendelea few days ago kwa TikTok. Is for some reasons sitaweka sauti juu ni sauti ya kugombana, ni sauti ilikuwa si mzuri, sitaiweka. Ilikuwa live stream ya msichana wa Saudi alikuwa live kwa TikTok, live yenye iliingia watu karibu 2,000 juu ya ile kisanga ilikuwa pale. Wenye mlikuwa kwa hiyo live, if you can remember venye kulikuwa ni sawa. Kwa wenye hamkukuwa pale, huyu msichana alikuwa live na alikuwa sitting room ya Mwarabu. The same sitting anafanyia video. Unaona hii video ana dance kwa sitting room. Hii live alikuwa kwa sitting room. Venye aliona mwajiri wake ni kama alishtuka, sijui akavunja kitu, and then pale mwajiri wake imeingia kwa hii video, wanabishana, wanabishana, kwa nini unafanya hivi? Na yeye badala hata asikize apologize, anasema aje, nitalipa. Of course kulipa ni lazima, but kwa nini hata ujaribu kuongea na umekosea? Tuko hapa tukiwaambia guys, uliletwa huku na kazi. Sasa hii time ya kupata kuingia live kwa sitting room ya wenyewe mnatoa wapi? Hmm? Guys, kama umepewa wifi, uko na freedom ya kutumia hiyo simu yako. You have all the freedom ya kufanya what you want to do with your phone. Make sure umemaliza kazi. Make sure umemaliza kazi, umechukua simu yako, umeingia kwa media. And if at all utaingia kwa media kwa hizo live stream, unaingia TikTok, ingieni mtu akiwa kwa room yake. Tunakuja tunaanza kumisbehave kwa manyumba za wenyewe guys, na shida ni sisi. Uko tu live hapo unatuonyesha show, unatufanyia house tour kwa nyumba ya wenyewe na uko kazi na hata hujamaliza hiyo kazi. Hmm? Umevunja kitu juu umeshtuka ukapata uko live. Umegombanishwa hata ni kama alichapwa akiwa kwa hiyo live guys. Huyu msichana ni kama alichapwa juu ile hii kelele iko kwa hii video ni nyingi, na ukisikiza utasikia kuna mgombano inaendelea hapo. Juu tu umechoose simu over kazi yako. And then guys, kwanza nikiongea mwenye anajua huyu msichana anajiita sijui Karis kwa TikTok. Mwenye unamjua, hebu enda umtafute, mpigieni simu direct, ekeni credit, mpigieni direct na namba ya Kenya, mjue venye yako. Manake alienda mteja, alienda offline tangu hiyo time. Watu wanamtafuta kwa WhatsApp, sijui wapi, hayuko online. Mumutafute mujue venye yako, venye kulienda and all that. Na kwa wenye mko hapo nje still mnafanya hiyo nonsense. Tafadhali tuheshimu manyumba za wenyewe guys. Heshimu tu hiyo nyumba, wacha tu ibaki wewe unafanya kazi hapo, macho yako ione chenye itaona, zingine wacha kuweka kwa media. Uko kwa sitting room ya mtu guys, hauna ruhusa. Unaenda kuchukua video pale, hata ukidance, una dance aje kwa, unatoa wapi nguvu ya kukatika kwa sitting room ya mtu? Unatoa wapi nguvu? Juu hapa ana dance yako kwa sitting room. Unatoa wapi nguvu ya ku live stream? Uko TikTok na unaweka simu pale na unaenda pale uko kwa sitting yenyewe, kwa sitting room ya wenyewe. You know very well that hawa watu kuwa na privacy yao, na Waarabu guys hawapendi manyumba zao zionekane. Unajua sisi Wakenya tunakuanga na vichwa ngumu, tunajiekeleanga vichwa ngumu sisi wasana tuko hii Saudi. Tunajiekelea vichwa ngumu sana, lakini mtu akifanywa kitu kadogo anapiga kelele kwa mitandao ni kama sifa, ni kama mwenye hata karibu kuuliwa. Na ni kitu kadogo tu juu ya mtu asikie. Nyumba za Waarabu, na hiyo ni sheria guys. Hiyo si ati ni kitu yenye iko hapa Mbosa anajiekelea, hiyo ni sheria yenye imeheshimiwa hadi na serikali ya huku. Na ndio maana unaonanga kama mtu amekosea ama mtu ako kwa nyumba fulani ya Mwarabu, askari hawaendangi kwa ile nyumba direct, wanaulizanga ni street gani, mlango ni namba gani, ngapi. Wanafika pale wanafinya kengele, wanaitana. Kama hakuna mtu atatoka, they will go and come back tomorrow. Hawaingiangi kwa nyumba ya mtu eti direct hivyo because kuna ile privacy inaheshimika pale. Kuna wanawake hawafai kuonekana nywele wala uso na mtu mwingine. And then uko kwa hiyo sitting, kumbuka boss wako akiamua kufanya kazi kwa nyumba hata jifunika uso juu ako kwake, ako na right ya kutembea venye anataka akiwa kwake. Boss wako anatoka na huko amevaa hizi manguo za kushinda kwa nyumba fupi fupi fupi, hajafunika uso, hajafunika nywele, ako tu freestyle, anatoka huko anapita hivi anapatana na simu yako hapo ikiwa live na uko kwa sitting na mkiambiwa msikii. Kama ni vitu zingine unafanya, fanya kwa room yako guys. Room yako hakuna Waiguru atakuja apite hapo na manguo zake fupi ama freestyle yake aonekane. Do you know that wakati, acha niwaambie guys, sheria nyingi za Za Muslims, especially mecha niseme Saudi, punishment nyingi wanapeanga mtu ni kuuliwa. Even mwanamke mwenyewe, mwanamke Msaudi akiweza tembea tu hivi nje, amefunua nywele, anaonyesha kila mtu nywele, amejifunua uso, ametembea na hizo nguo fupi, punishment itakuwa kuuliwa. Yes, mwanamke ameoleka na maybe ule msichana mwenye ata choose kwa hiyo life yake, lakini msichana mwanamke ameolewa, ako na bwana, and then siku moja aamue kutembea nje, hajafunika nywele, hajafunika mamiguu, ako tu freestyle as if like mtu normal venye Christian watu tunafaa tunguo tufupi tufupi, huyo mwanamke anaweza uliwa. Hiyo hata ni bwanake tu atasema huyo malizaneni na yeye, na inabaki na inaisha hivyo. Punishment nyingi ni kuuliwa. Now think of yourself, ama just imagine uko hapo una live stream and then Waiguru wako apite mbele ya hiyo kamera na kamera imucapture hiyo life yako imcapture akiwa kwa hizo manguo za kushinda kwa nyumba fupi fupi, hajafunika nywele na imuonyeshe uso wake. Wewe si unauliwa juu tu ya kukosa masikio, juu ya kukosa akili na juu ya kukosa kukumbuka kitu ilikuleta huku. Sasa huyo msichana ako wapi? Mwenye anamjua ako wapi? Mtu ambie ako wapi? Na watu mkiambiwa msikie. Umepewa wifi, lakini hiyo wifi guys haikuangi ya kuexpose nyumba ya mtu, inakuanga yako kutumia venye unataka. Na mimi nawaambianga the best place ya kufanyia content zenu za kijinga hizo, kuingia live hizo, ni kwa room yako, manake umepewa ile freedom, uko like, fanyia tu kwa room yako, fanyia kwa room yako. The moment unaenda kufanyia content kwa sitting room guys, umekosea mwajiri wako heshima. Na bwanake akikuja, mnajua hizi live stream za TikTok huwa zinajirecord na they know that. So utatoka hiyo live, wataenda kwa TikTok live, wata download hiyo live yenye ulikuwa live, wataona kama bibi yake amekuwa captured very well. Wakiona tu hiyo sura yake imechukulika vizuri. Na mjue guys, live ya TikTok ikijirecord huwa inajirecord with no comments, with no guest, huwa inatokea screen mzima ya host mwenye alikuwa ameingia na sura, screen yote. So kumaanisha mtu akipita mbele ya kamera itamchukua yeye wote. Hakuna comment utasema ziko pale zinafunika funika, no, imemchukua wote. Bwanake akiona hiyo, wewe kama kadama juu ya kukosa akili na kukosa kujua kitu ilikuleta kwa hiyo nyumba, unaweza fanyiwa anything. Tafadhali tujifunze kutumia simu. Mi niliwaambia shida yetu sisi ni vibelembele. Tuko vibelembele, hatupendi kuambiwa, tunajionanga tunajua kila kitu, but still we know nothing. Tujifunze kutumia simu. If uko na simu yako hivi, make sure you choose like uko na that good time ama you have that specific time ya kutumia simu yako. Let it be maybe usiku, time yenye uko free kabisa, umepumzika, but uko kwa room yako. Isikuwe like una interact na watu uko chini na unapita umeshika tu simu yako una live stream TikTok guys. For what? Sasa unafurahisha watu kwa media. Niliwaambia guys, tunafurahianga mkitufurahisha kwa media. Hey, mimi kama mimi Susan, hey, nafurahianga sana. Huwa nafurahia juu mnataka kutufurahisha kwa media na hamujali life zenu. Wakati unakuja pale kwa media unaanza kutufanyia house tour ya nyumba ya Mwarabu. Mimi nafurahianga juu siwezi kasirika, siwezi kasirika na sikujui. Nafurahianga cause mnataka kutufurahisha sisi watu wa media, na tutafurahia, tutafurahia, tutafurahia until ile siku utapatwa kwa shida, ujiingize kwa shida, uende ufungwe jela, tutafurahia sisi. But before you do that, hebu jifikirie wewe mwenyewe. Unajua niliwaambia guys, nobody cares about you. Ni wewe tu unafaa kujijali. Sasa huyo msichana alikuwa live, alifanyiwa madharau, alipigwa live. Hii video siwezi weka hapa, alitandikwa live, aliekelewa, tulikuwa tunaona tu akipita pita hivi. Aliona maua live. Aligombanishwa kwa hiyo live stream. Aliambiwa alipe sijui nini na alikuwa anasema yes I will pay. Pata la mtu hata mtu unyamaza. Guys, do you know kuna kitu inakuanga mzuri. Ukishajipata kwa makosa, immediately apologize. Usiitaka ku exchange ma words, maneno mingi mingi na mtu and then umemkosea. For example, huyu msichana alipatikana live. If only ange apologize immediately. If only ange apologize immediately na atoke live, then hii kitu ingeisha. Lakini yeye aliendelea tu kukaa live, abishane akiwa live. Ako live, aendelee kubishana, akae live. Hii live iliingia watu wengi sana.
Wengine naona hapo kwa comment section wakisema pesa ya matanga itumwe kwangu. Juu watu tunafurahianga wakati mnaingia kwa shida. Watu tunafurahianga wakati mtu unajiingiza kwa shida na uko na macho na uko na akili. Jifunzeni kutumia simu kwa manyumba za wenyewe. And hatuyuko kwetu. Hatuko kwetu guys. Ebu ukiishi kwa hiyo nyumba, ishi in a way that you know, nikitoka, nikiishi hivi, Mungu na Mungu aniongoze, nitakuja kurudi kwetu nikiwa mzima. Not in a way that you will make watu wa media happy. Sisi watu wa media hatutoshekangi. Utatufurahisha leo, tumepata kitu ya kuongea, na kesho je? Utatufurahisha kila siku? Hebu guys tujipende. Tujipende na tujifunze kuishi kwa hizi manyumba guys. Ukienda mahali unafuatanga rules za hiyo place umeenda. Umeingia kwa nyumba ya Mwarabu guys. Hizi nyumba za Waarabu, kupiga picha ni makosa. Wengi wenu mnaposti watoto, but let me tell you, kuposti watoto wa mtu ni makosa. Even back in Kenya, mimi ukinipostia mtoto wangu, even mimi sahi guys, as you see me here, niko na my brothers na wako media. Wako kwa hizi social media, niko na watu wetu na wanafanya hizi content, but hawaniposti watoto, manake mimi sijapeana hiyo ruhusa. Mtu kuposti watoto wenyewe inakuanga makosa. So unakuja hapa tu ushaanza kuposti mtoto wa Mwarabu. Wewe wale watoto wako wamerelax Kenya, haujawaanika kwa media. Unajua kitu inakuanga uchungu sana. Watoto wako wamerelax Kenya, haujawaanika kwa media. Unakuja unachukua watoto wa mwajiri wako unaanza kuanika kwa media. Wakuletee nini? Ni faida gani unapata ukianika mtoto wa mtu kwa media ati content, content? Hizi content zinawalipanga. Fanyeni kitu iliwaleta huku guys. And mimi nawaambianga kuishi hii Gulf, kuishi Saudi inakuanga rahisi sana na inakuanga ngumu sana. Personally naonanga Saudi kuishi ni rahisi, manake nishajua zile sheria na nishazikubali kuzifuata. But wewe mwenye uko hapo unaishi kubishana eti oh, I know my rights, I know sijui my whatever, I know, utaishi kuona Saudi ikiwa ngumu. Manake kwa akili yako unajiambia you know your rights na hata ukumbuki hauko kwenu. Rights zenye unajua guys zina exist kwenu Kenya. Ukifika hii Saudi ni rules zingine na rights zingine, na hata ukiwa hapa hata hujui rights zako, haujui rights zako hata kidogo. Hiyo mambo ya kusema I know my rights ina exist Kenya peke yake. Ukifika hapa you have to learn penye utaishi na hao watu. Manyumba za wenyewe zipeeni heshima, hazituhusu. Unajua kuwa kwa call, if uko kwa call na mtu, hiyo ni sawa. They do allow. Even mimi naweza tembea kwa nyumba mzima na madamu wangu ameketi hapo na mamake na madada zake na bwanake wameketi hapo. Nitatembea kwa nyumba mzima nikiwa kwa video call. That one is allowed, but not kuingia live stream. Hawaruhusu niingie live stream na niko na freedom, lakini kuingia live stream hawakubali. Na hakuna mwenye atakubali, manake the moment unafanya live stream zako hapo, anaweza kuja apite mtu mbele yako, na ni very wrong mtu kuonekana kwa kamera yako, ni makosa guys. Wanawake tuko Saudi, tujipende na tuheshimu hizi nchi za wenyewe na tufuate rules na ufanye kitu ilikuleta huku. Kama unataka kurudi Kenya ukiwa mzima. But kama unataka kurudi Kenya ukiwa kwa wheelchair, ukiwa kwa jeneza, mimi siwafichi. Kama unataka kurudi ukiwa kwa wheelchair, ukiwa kwa jeneza, ama upotelee Saudi maisha yako yote, ama ufungwe Saudi, ishini na hizo vibelembele za kusema I know my rights. Ishi na hiyo kibelebele ya kujua rights zako huku, utakipata. Utakipata, maanake utakuwa unachokozana kwa nyumba za wenyewe, alafu unaanza kusema I know my rights, eh. Huyo msichana alikuwa anabishana na hiyo maneno ya I know my rights. Oh, atia, na bado anabishana na bado anajibu watu kwa comment section ya life yake. Very wrong. Very wrong. Hata I'm sure you guys, I'm sure some of us tukiajiri wafanyikazi, things we do kwa hizi manyumba za wenyewe hatuwezi taka wafanyikazi wafanye hivyo. So guys, can we just behave ourselves? Ishi tu vizuri kwa hizi manyumba, it's only for few years. Unajinyima, unajisacrifice, unajaribu kubehave for 2 years and then ukirudi Kenya, enda kafanyia watu house tour ile, kwa ile nyumba yako, enda kawafanyia house tour. Lakini sasa nguvu ya kufanyia mtu house tour unatoa wapi? Na hata nyumba si yako, na hata hujui kujenga ni nini, hata hujui bei ya mabati ama ya cement. Ah, tukue serious guys, tukue serious.